For the glory and honor of your name.
Mwetu, kwa utukufu na heshima jina lako.
I've come to encourage a woman today.
Nimekuja kumhimiza mwanamke siku ya leo,
And the word of God tells me
na neno la Mungu linaniambia
that whatsoever the enemy does is not permanent.
ya kwamba lolote ambalo adui anafanya sio ya kudumu.
Whatever the devil does over your life,
Lolote ambalo adui anafanya maishani mwako sio ya kudumu,
it is not permanent. It has an expiry date.
iko na siku ya mwisho wake.
That's why we are here tonight to put to an end some of those things that the enemy has been doing contrary to the will of God in your life.
Na ndio maana tuko hapa jioni ya leo kufikisha mwisho baadhi ya vitu hivyo ambazo adui amekuwa akifanya kinyume cha mapenzi ya Mungu maishani mwako.
The Bible tells me that weeping may endure but for a night,
Biblia inaniambia ya kwamba kulia kunaweza kuwa usiku,
but joy cometh in the morning.
bali furaha huja asubuhi.
I've come to declare to a woman today that God is bringing you into your morning.
Nimekuja nimtangazie mama jioni ya leo ya kwamba Mungu anakuingiza katika asubuhi yako.
Hallelujah.
Haleluya!
God is bringing you into a morning.
Mungu anakuleta katika asubuhi.
There is a time to weep and there is a time to rejoice.
Kunayo wakati wa kilio na kuna wakati wa furaha.
There are seasons that God works with in our life.
Kunazo majira ambazo Mungu anataka maishani mwetu.
And I believe God has brought the woman into a season where she's not going to weep anymore.
Naamini Mungu amemleta mwanamke katika majira ambapo hataenda kulia tena.
God is wiping your tears.
Mungu anafuta machozi yako.
God is wiping your tears.
Mungu anafuta machozi yako.
God is saying, weep no more.
Mungu anasema usilie tena, usilie tena, usilie tena.
Weep no more. Weep no more. Oh, hallelujah.
Haleluya!
When you are in your night,
Ukiwa katika usiku wako,
because weeping may endure but for a night.
maana kulia kunaweza kuwa ni usiku.
When you are in your night, it's a time the devil tells you that God does not care about your life.
Ukiwa katika usiku wako ni wakati shetani anakuambia ya kwamba Mungu hajali maisha yako.
It is a time of total darkness. Nothing is working in your life.
Ni wakati wa giza totoro, hakuna chochote kinaendelea maishani mwako.
It is a time when all hope is gone
Ni wakati ambapo hauna tumaini
and the situation looks dead.
na hali inaonekana imekufa.
In a night, it is a time of confusion.
Usiku ni wakati wa kuchanganyikiwa.
In a night is a time of pain.
Usiku ni wakati wa uchungu.
In a night is a time when you experience defeat and failure.
Usiku ni wakati ambapo unaona hali ya kushindwa.
Nothing good seems to come your way.
Hakuna chochote chema kinaonekana kuja kwako.
It is a time of struggle.
Ni wakati wa kung'ang'ana
Whatever you try to invest, what you will experience is a loss.
ya kwamba chochote ambacho unajaribu kuwekeza, kile ambacho unaona ni hasara.
It is a time when you love your husband,
Ni wakati ambapo unampenda mumeo,
but what you get back is rejection.
lakini kile ambacho anakurudishia ni kukataliwa.
That is a night.
Huo ni usiku.
That is a night.
Huo ni usiku.
It's a time when sicknesses
Ni wakati ambapo magonjwa
are hanging around your life until the doctor said there is no cure.
yamening'inia maishani mwako mpaka daktari anakuambia hakuna tiba.
A life of circle.
Ni usiku wa kuzunguka, mwaka baada ya mwingine unapitia hali zile zile.
Year after year, you are going through the same problem. It is a time of sorrow and tears.
Ni wakati wa huzuni na machozi.
But I've come to declare.
Lakini nimekuja nitangaze.
Am I talking to us today?
Je, nasema nasi siku ya leo?
I have come to declare that weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning.
Nimekuja kutangaza ya kwamba kulia kunaweza kuwa ni usiku, lakini furaha huja asubuhi.
Your season is changing.
Majira yako yanabadilika, majira yako yanageuka.
Your season is turning around. God is doing something new in your life.
Mungu anatenda jambo jipya maishani mwako.
The Bible talks about a woman whose only son, the only son that she had, the only hope in her life, she was a widow.
Biblia inazungumzia mwanamke ambaye mwanawe wa pekee, mwana wa pekee aliyekuwa naye, tumaini la maisha yake, alikuwa ni mjane.
Her husband had died, and she had a son.
Mumewe alikuwa ameaga, naye alikuwa na mwana.
And I believe the hope of this woman was that this son will help her tomorrow.
Naamini alikuwa tumaini la huyu mama ni kwamba huyu mwana atamsaidia keshowe.
This son will bury her one time.
Huyu mwana angemzika wakati fulani,
But now the only son is dead.
lakini mwana wa pekee hapa amekufa, hajui afanyeje.
She doesn't know what to do. Her only hope is dead.
Tumaini lake pekee limekufa.
Praise the name of the Lord. The year 2020,
Mwaka wa 2020
we went through a lot of challenges.
tukapitia changamoto kwa wingi.
There are people that lost their jobs.
Kuna watu kazi zao zilifungwa,
Others lost their businesses.
wengine
Am I talking to you?
Je, nasema na Je,
Am I talking to somebody?